Kwa hiyo hizo bili zote utalipa we mwenyewe, ni shilingi 50,000. Yeye hajalipa hata senti 5. Mmerogwa nyie. Yaani kwa hiyo mimi nimekunywa pombe za 50,000. Ehe. Sasa itajulikana mimi na wewe nani amerogwa. Hapa uondoki bila kulipa hiyo pesa. Wajolo!
Yere.
Unanitolea macho kama umezoea kuwatapeli wanafunzi wako wa MEMKWA. Sio mimi. Mimi mtu mwingine, chezea hangine hangu hagumu. Nakwambiaje? Hiyo pesa utailipa tu, hutaki unataka. Kwa ngumi, kwa makwenzi utalipa. Sasa we mama lishe.
Hatuna lishe hapa, mimi sio mama lishe.
Shamani kumlaji. Mama muuza, mimi hapa nimeachiwa meza na mzee Jumbe ambayo iko na pombe. Ingetakiwa hii pombe awe kashailipia mzee Jumbe. Nimeachiwa meza pamoja na pombe iliyolipiwa. Mimi siwezi kulipa. Wewe usitaki nirudie mara mbili mbili. Nishakwambia kwamba Zumbe ameondoka hapa kwa hasira, umemvurugia starehe zake, umemtoa kwenye meza yake ambayo ilikuwa na pombe zake. Kwa hiyo kasema hawezi kulipa bili wakati starehe zake zimekatishwa. Hizo bili zote utalipa wewe. Leo ndo nitajuta sasa kwa nini nilikataa mikoba ya mzee Fuvu. Ingenisaidia leo kuondoka kimazabe hapa. Lakini ukiangalia si haki, kwa sababu mimi sijaagiza hii pombe. Aliyeagiza pombe mzee Jumbe angetakiwa alipe. Eti mama, aliyeagiza pombe ni nani?
Niambie. Mzee Zumbe.
Sasa ni nani anatakiwa alipe?
Aliyekunywa pombe za Mzee Zumbe.
Sasa yeye Zumbe ndo angetakiwa alipe hii pombe, sio mimi. Mimi nimenunuliwa pombe tu, mimi silipi. Mimi silipi. Sawa, unajua mimi natumia nguvu basi. Mimi situmii nguvu hata kidogo. Kuna mambo mawili hapa utachagua mwenyewe. Aidha ulipe hiyo bili ya shilingi 50,000 uondoke kwa usalama, au nikuunganishe na Wajolo mkamalizane. Aishe, niunganishe na Wajolo tukamalizane.
Wajolo?
Ngoja kwanza, kwani hao Wajolo ni viumbe gani? Huo muda mimi sina. Muda wa kukueleza sijui Wajolo ni wakina nani. Sina. Mimi ninachotaka kujua, hizo pesa unanilipa au nikuunganishe na Wajolo mkamalizane? Utaenda kujua huko huko, utawauliza nyie ni wakina nani, watakuambia wenyewe. Usinitolee macho, nipe jibu moja. Pesa unalipa au nikuunganishe na Wajoro? Mimi hapa nalipa. Mimi nina 3,000 tu. 3,000? Unadaiwa 50,000, unaniambia una 3,000? Wewe huna nia ya kulipa hiyo pesa. Sasa kama hutaki kulipa hiyo pesa, mimi nikuunganishe tu na Wajoro. Na kuuliza mara ya mwisho, pesa unalipa au nikuunganishe na Wajoro? Kama ni 3,000 mimi nalipa, lakini kama ni 50,000 niunganishe tu na Wajoro.
Nyie Wajoro?
Subiri kwanza, usiniunganishe nao. Mimi nina 3,000. Hiyo 3,000 nenda kampe bibi yako akanunue ugoro. Unadaiwa 50,000 hapa. Mimi bwana, kusema ukweli 50,000 sina. Nimeanza kazi juzi tu, bado sijapokea mshahara. Wajoro Oza.
Hey,
Njoni mchukue mboga hii.
Musishangae sana leo mwalimu wenu anaweza asifike kabisa darasani, kwa sababu jana kanikuta kirabuni kama kawaida yangu mzee Zumbe, na kula mvinyo moja baridi moja ya moto, akaanza kuniletea ukulanina. Oh mzee Zumbe, weye ni mwanafunzi, nenda nyumbani kalale kajisomee, sijui kesho mmetoa testi. Mimi nikamwachia meza.
Oh,
Na si meza tu peke yake, nimemwachia meza na pombe nilonunua pamoja na biri. Na si hivyo tu, usiku wa manane simu yangu ya mkononi mzee Zumbe yaita. Naitizama ni yule mama wa klabu. Namuuliza, mama vipi, kuna shida? Mbona usiku sana? Akasema hapana, hakuna shida, lakini yule kijana ambaye ulimwachia bili kashindwa kulipa, nimemuunganisha na Wajoro.
Kwisha yake habari.
Kaisha kwisha habari.
Yaani kama kaunganishwa na Wajoro basi kaisha. Ameisha, hatuna mwalimu tena pale.
Kwishne neiboro. Yaani kama wamemuunganisha na Wajoro kweli basi kaisha. Wajoro hawajawahi kumwacha mtu salama. Na kuanzia leo watu watukututukutu kama Shemtoi niacheni mie. Najua engo za kucheza nao.
Ticha huyu.
MEMKWA ye. Hey. Oya majita ngunga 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 ngunga
Ngunga ngunga ngunga ngunga ngunga ngunga ngunga ngunga.
ngunga ngunga. Alo.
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 Alo. Basi inatosha jamani. Mikono yanlegea.
Yanlegea.
Mikono yanlegea.
Yanlegea.
Mie mwenzenu mikono yanlegea.
Yanlegea.
Safi. Sasa leo mmekuja kuingia katika kipindi cha mwalimu wenu mpya Shemtoi, kwa sababu kuna changamoto zimempata, hivyo hata kuwepo leo shule.
Safi.
Mmeona, nimewaambia mie, na kama tayari washamtia katika mikono ya Wajolo, si leo wala kesho hatutamuona tena ule mwalimu.
Acha apotee, tungekonda huyo.
Basi sasa MEMKWA ye.
Yeah.
MEMKWA ye.
Yeah.
Mwalimu Ngunga nalegea silegei.
Unalegea.
Nalegea silegei.
Unalegea.
Nalegea kweli kweli. Sasa ndundu ndundu mapumziko.
Mambo.
Kwanza una bahati sana bwana mdogo. Wajolo hawajawahi kumsalimisha mtu kituo cha polisi. Wewe utakuwa mtu wa kwanza. Wamekuleta hapa wakidai kwamba wanakudai pesa, kiasi cha pesa shilingi 50,000. Sasa wewe ulikuwa unataka wanifanye nini? Mimi ni teacher, tena professional teacher wa MEMKWA. Wangejaribu kunifanya chochote tu wakione cha mtemakuni. I'm the blind. Mimi ni blind. Wewe ulikuwa unataka wanifanye nini? Sawa, ila mimi nishapewa maagizo ya kukutia selo. Nikutie selo hadi utakapolipa kiasi cha pesa kile unachodaiwa. Na si 50,000 tena. Itakuwa 100,000 kwa sababu ya usumbufu. Hapo ndo umezingua sasa. Uniweke selo mimi, professional teacher. Badala ya kuniruhusu kuniambia niende nikaendelee kufanya majukumu ya kitaifa, unaniambia nikae shelo hadi nitakapolipa pesa. Wewe, mimi shelo shikai. Majukumu ya kitaifa kirabuni. Wewe si umekamatwa kirabuni, umekunywa pombe za watu hujalipa wewe. Sasa mie nakwambiaje? Hapa hatoki mtu, utakaa selo mpaka pesa itakapolipwa. Kunyangishi. Yaani kirabuni sijalipa pesa, tena mbele ya wajoro wapo kibao, sijalipa hata senti 5. Hadi wamenileta huku wewe ujiulizi maswali mengi, alafu unaniambia nilipe pesa mbele yako. Mimi silipi pesa. Alafu kwanza usinitishe masharubu kama round about ya Chalinze. Labda simu ya Afande Kwicho, koplo katili ambaye hajapata kutokea. Nakwambia pesa utalipa na selo utakaa, na hautalipa 50,000 tena. Unalipa 100,000 kwa usumbufu. Ongea taratibu we jamaa, unanitemea mate. Ala, kanga rubeta na umali. Jeuli zako zitakuponza bwana mdogo. Kama wajoro wamekuonea huruma, mie mwenzako Samagogwe sinaga huruma na mtu mie. Nakwambia hapa leo selo utakaa na pesa utalipa. Na mimi nasemaje? Mi as a professional teacher of MEMKWA, shelo shikai na pesa shilipi. Mie nakwambia selo utakaa na pesa utalipa. Eti pesa utalipa. Mie pesa shilipi. Unaongea kama umefyatika kiazi mviringo kwenye kishundu. Karabushi. Afande Dani, andaa maji ya moto.
Yes afande. Sawa.
Mnataka kunifanya nini? We tulia, utachagua kitu kimoja. Tukutie selo au tukugeuze supu. Alafu nyie mnapenda utani ujue. Yaani eti mnigeuze supu au mnitie selo. Unajua mimi ni mwalimu, I'm the professional teacher of MEMKWA. Mimi ni mwalimu. Kwanza niacheni niende darasani. Ushinitolee macho, nipishe niende na kipindi. Ha, oi tatena nedo.
Aise, vipi tena afande?
Kanitia kofi.
Ah, kazingua pakubwa, kazingua huyo. Ngoja maji yapate moto.
Ndio mnavyojidanganya hivyo.
Hatoki hapa.
Yaani nyinyi kwa nini hamtumii akili degree performance? Kama wajoro tu wameniacha niondoke, wamenikabidhi kwenye mikono yenu. Nyie wakina nani ambaye mnataka kunizuia? Naomba mniache mimi niondoke nikafanye majukumu ya taifa. Mie tangu niletwe hapa katika kituo hiki cha polisi sijawahi kupiga mtu kisawasawa, sijawahi kubwemwenda mtu mpaka aliye kilio cha mbwa, lakini leo nabwemwenda, leo nabwemwenda mtu. Nibwemwende, nibwemwende nikunywe masharubu au na kipande cha chupa. Unaongeaje sijui. Nigushe nikuonyeshe cha mtema kuni. Kwanza nipishe niondoke au nikuongeze? Oi! Oi!
Vipi afande?
Kantia lingine.